Kisha Eliya akawaambia watu wote, "Nikaribieni mimi." Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, "Jina lako litaitwa Israeli." Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu kizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, "Jazeni mapipa 4 ya maji, kayamwage juu ya sadaka kuteketezwa na juu ya kuni." Akasema, "Fanyeni mara ya pili." Wakafanya mara ya pili. Akasema, "Fanyeni mara ya tatu." Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.